Kwa hiyo mimi binafsi ninaposoma maandiko vizuri kabisa, nikilinganisha nao na matengenezo na vitabu mbalimbali vya history, vinashabia kabisa na kulenga kwamba Papas ndio Antichrist.
Okay.
Kwa hiyo fundisho kwamba mpinga Kristo atakuja baadaye, ambaye atakuwa sijui ni Myahudi, maana Muislamu na vitu kama hivyo unavyovizungumzia, mara Waislamu wanatoka kule Khurasan, hizo ni counter reformation. Maana Islam imetengenezwa na kuchakatwa na Roman Catholic.
Okay.
Yeah, kwa sababu Hadija, ukisoma kitabu kile cha Wakeze Mtume Wakubwa na Wadogo, utaona Hadija alikuwa ni Mkatoliki.
Lakini mimi hapo nina swali kidogo.
Uliza.
Tunaposema Papa ni mpinga Kristo, na maana yake tusitegemee mpinga Kristo mwingine, au mnamaanisha nini?
Ndio maana yake.
Sawa. Sasa Papa mpinga Kristo ni yupi? Maana yake tunaona Papa anakuja na kufa. Anakuja na kufa. Sasa tukisema Papa mpinga Kristo ni yupi?
Tunachokiangalia.
Na maana huyo mpinga Kristo hapotei, haishi, hana mwisho.
Sasa kuna watu ambao nimesema kwamba wanafundisha kwamba Yesu atanyakua kwanza ndipo mpinga Kristo atakuja.
Ndio.
Lakini Mtume Paulo anasema kwamba siku ya Bwana haiji mpaka mpinga Kristo afanyeje? Afunuliwe. Kwa ataanza mpinga Kristo ndipo Bwana atafanyaje?
Sawa sawa.
Atakuja. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa na huyu Tertullian anatuambia kwamba atatokea Roma.
Tupo pamoja.
Roma itapogawanyika ndipo mpinga Kristo atakaa juu ya magofu ya Roma.
Okay.
Sasa niambie katika historia, ni kuswali wewe.
Ndio.
Baada ya Roman Empire kusambaratika, nini kiliinuka?
Maanake iliinuka ile Papas Vatican.
Vatican, Papacy.
Ndio.
Ndio hii anaongea hapa. Alafu anasema kwamba Rumi ndio ilikuwa inazuia mpinga Kristo asitokee. Kwa hiyo Rumi ilivyosambaratika ndipo Antichrist akatokea. Na hapa anaandika hakuna papacy.
Okay.
Sawa sawa? Huyu ni mwaka wa 155.
Okay.
Hakuna papacy. Papacy imetokea karne ya 5.
Okay, okay. Yaani kumbe hata vile vikao vya Nisea vilikuwa vinakaliwa Papa hayupo bado.
Karne ya 6. Kwa huyu ni kesi imeanza tarehe 325.
Ndio.
Na ulikuwa unatumia neno jina papa.
Okay.
Ulikuwa unatumia askofu wa Roma.
So anasema papa wa kwanza ni Petro.
Hiyo ni uongo.
Okay.
Petro hajawahi kuwa papa. Kwanza Petro alikuwa na mke.
Okay.
Sasa hizi sifa za papa konazo, Petro alikuwepo. Cha kwanza Petro hakuwa kiongozi wa kanisa, watu wajui hicho kitu.
Okay.
Kiongozi ambaye alikuwa anasimamia baraza la Yerusalemu alikuwa ni Yakobo. Ukisoma ile Matendo 15 utaona ni Yakobo, si Petro. Petro alikuwa ni mjumbe katika baraza la Yerusalemu. Na utakujua si papa, ukisoma sura ya kwanza kitabu kile cha sura ya pili kitabu cha nafikiri sura ya pili kitabu cha Wagalatia, utaona Mtume Paulo anamkemea Petro kwa unafiki wake.
Ndio.
Sasa unaweza kumkemea papa?
Okay. Hapana.
Kuna askofu wa Marekani kule alimchallenge papa kuhusu issue ya ushoga.
Ndio.
Aliondolewa. Hauruhusiwi kama askofu kumchallenge Pope.
Okay.
Na Jesuit ndio wanalinda mamlaka ya Pope. Sasa sifa za papa huwezi kuzikuta kwa Petro. Hii ni uzushi tu. Naweza kusema papa wa kwanza ni Konstantino.
Okay.
Ingawa neno papa limeweza kutumika karne ya 7.
Ndio.
Ndio neno papa likatafanyaje? Likatumika. Ilikuwa inatumia neno askofu wa Roma.
Okay.
Sasa hii ni nukuu ya mababa wa kanisa hapo kitambo. Labda tu nikuonyeshe pia nukuu nyingine inasema hivi.
Sawa.
Huyu ni Augustine wa Hippo, The City of God. Kitabu kile kinachoitwa Buku 20 chapter ya 19 inasema hivi.
Okay.
Yeye Paulo amesema hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Hekalu si lile la hekalu la kale la Yerusalemu, bali ni kanisa lenyewe, kwani mtume asingeweza kamwe kuliita hekalu la pepo au la sanamu kuwa ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo anaketi katika hekalu la Mungu ama kiongozi wa kanisa, hawa akijionyesha kama anawakilisha kanisa zima lenyewe. Hao ni mababa wa kanisa.
Sawa sawa.
Kumbe katika ile andiko ataketi katika hekalu la Mungu, si hekalu la Yerusalemu ambao leo Wakristo wanataka walijenge wao Evangeliko.
Okay.
Hekalu la Mungu, anaketi katika hekalu la nani? La Mungu. Kwa ina maana huyu mpinga Kristo anaishi katika kanisa la Mungu.
Sawa.
Hekalu la Mungu ni lipi? Hebu nisomee maandiko haya katika Agano Jipya, kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16.
Sawa. Ndio.
Nisomee.
Okay.
Utaona mababa walikuwa na akili sana.
Korinto wa pili
Sura ya 6 mstari wa 16.
mstari wa 16 anasema hivi: tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao Na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Ndio. Asante. Kumbe hekalu la Mungu ni nani?
Ni sisi wenyewe wanadamu.
Ni sisi.
Okay.
Kuna maana na mpinga Kristo anaketi katika hekalu la nani? La Mungu. Kwa ina maana mafundisho yake yote anakuwemo ndani ya kanisa kama askofu.
Okay.
Kwa hiyo leo watu wanafikiri kwamba wale watu ambao ni wabakaba, watu kule baa, watu wakorofi, watu wahuni wahuni, wenye vurugu zote, kwamba hao ndio wapinga Kristo. Nafikiri yangu wapinga Kristo ni viongozi wa dini na mpinga Kristo ni kiongozi wa dini, na akatulia kabisa, kavaa joho na anaheshima duniani, lakini wanamkana Mungu.
Sawa sawa.
Sasa hapa hapo eh?
Ndiyo.
Na sisi tunaleweshwa kwa mafundisho yao. Wanakuja na mafundisho ambayo kwayo mtu akiyafata anakuwa mtumwa wao.
Okay.
Na ni mafundisho yenye faida.
Okay.
Sasa huyu Agustino Hippo anasema kwamba mpinga Kristo anakaa ndani ya kanisa, yani hekalu la Mungu, kanisa la Mungu, akiingiza mafundisho yake na watu wakimwabudu.
Okay.
Kwa hiyo mpinga Kristo ni askofu.
Sawa sawa.
Ni askofu mkubwa duniani, mwenye heshima duniani, ndio pembe ndogo ambayo ana heshima ulimwenguni kote.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo? Kuna maana mpinga Kristo yupo, si kwamba tunasubiri haje, ila kuna mafundisho ambayo yametengenezwa yamemfunika usiweze kumuona yule mpinga Kristo.
Sawa sawa.
Sasa kuna kitabu kimoja kinaitwa hapa Sasa hiyo ni wale mababa wa kanisa ndio walikuwa wanafundisha kuhusu mpinga Kristo ni nani. Sasa nukuu nafikiri zina, kwa sababu ya muda zinatosha kabisa. Labda tu niweke nukuu moja hapa. Jerome huyu inaitwa Commentary on Daniel chapter 7.
Okay.
Hiyo karne za zile za tatu. Inasema hivi: kwa hiyo tuseme kile ambacho waandishi wote wa kikanisa wamekilisisha kwamba mwishoni mwa ulimwengu, wakati dola ya Kirumi itakapoharibiwa, watakuwepo wafalme 10 watakaogawana ulimwengu wa Kirumi kati yao. Kisha mfalme wa 11 atainuka, yule pembe ndogo, ambaye atawanyenyekesha wafalme watatu, naye atakuwa mtu halisi ambaye shetani atafanya maskani yake ndani yake.
Okay.
Hao ni mababa. Sasa ziko nukuu nyingi, sababu ya muda tuziweke kwanza kando.
Sawa.
Tuje sasa katika wana matengenezo.
Sawa.
Wanasemaje mpinga Kristo? Si maneno yangu mimi.
Sawa sawa.
Una swali paka hapo?
Hapana.
Una swali? Wewe sikiliza tu. Sasa nasema hivi. Kitabu kinaitwa Martin Luther as quoted in Der Abend, book 6 chapter 9. Inasema hivi.
Ndio.
Kwamba binafsi nina wasiwasi na ni ngumu kuwa na mashaka tena kwamba Papa ndiye mpinga Kristo, kwa sababu kila kitu kwa usahihi kinaendana na jinsi yalivyo maisha yake, matendo na maneno na amri. Leo wakiketi hichi kitu wakubali kukisema, sababu wameingia kwenye ekumene.
Okay.
Kwa sasa tunaamini kwa uhakika kuwa upapa ni kiti cha mpinga Kristo wa kweli aliye halisi. Binafsi nasema kwamba utii wangu kwa upapa umekuwa si mwingine ila utii kwa mpinga Kristo.
Sawa sawa.
Sasa mpaka hapo, hao ni karne ya 16.
Sawa sawa.
Kwa sasa anasema tayari nahisi uhuru mkubwa ndani ya moyo wangu, kwa kuwa mwisho najua kwamba papa ni mpinga Kristo na kwamba kiti chake cha enzi ni kile kiti cha shetani mwenyewe.
Sawa sawa.
Haya maneno yanauma sana. Anasema kwamba sisi kwa kwanza, sisi si wa kwanza tunaotafasiri upapa kama mamlaka ya mpinga Kristo. Yeye John Pavey wa mwaka 1390 baada ya Kristo, kihalisi na kiukweli alitangaza papa ni mpinga Kristo kama alivyo shahidi wa hakika anayetayarishwa na Mungu kuthibitisha mafundisho yetu.
Okay.
Mahali pengine anasema hapa katika kitabu kinachoitwa The Prophetic Feast of Our Father au Review and Herald kwamba sisi hapa tuna uhakika kwamba upapa ndiyo makao ya kweli ya mpinga Kristo wa kweli. Binafsi natangaza kwamba sina deni la papa kwa utii zaidi ya huo kwa mpinga Kristo.
Okay.
Sasa mpaka hapo eh? Sasa Katika nukuu nyingine hapa inasema hii ni Martin Luther. Hii ni Martin Luther quoted in the Table Talk of Martin Luther, William Hazlitt, volume ya 127 page ya 234 inasema hivi: nina hakika kwamba ikiwa wakati huu Mtakatifu Petro kwa kibinafsi angehubiri nakala zote za maandiko matakatifu na akane tu mamlaka, nguvu na ukuu wa Papa na kusema kwamba Papa si mkuu wa jumuiya wa Kristo wote, wangemsababishia kunyongwa. Ndiyo, ikiwa Kristo mwenyewe angekuwa tena duniani na angehubiri, bila shaka yoyote Papa angemsulubisha tena. Kwa hivyo tungetarajia hali hiyo hiyo, lakini ni bora kujenga juu ya Kristo kuliko juu ya Papa.
Okay.
Ehe, anasema tena hii kitabu kinaitwa J.H. Mel D'Apain, History of the Reformation of the 16th Century, kitabu cha 6 sura ya 12. Sema hivi, Luther alithibitisha kwa mafunuo ya Danieli na Mtakatifu Yohana kwa nyaraka za Mtakatifu Paulo, Mtakatifu Petro, Mtakatifu Yuda kwamba utawala wa mpinga Kristo uliotabiriwa na kuelezewa katika Biblia ulikuwa ni upapa, na watu wote wakasema amina. Hofu takatifu ilikamata roho zao. Alikuwa ni mpinga Kristo ambaye walimuona ameketi kwenye kiti cha enzi cha Papa. Wazo hili jipya ambalo lilipata nguvu zaidi kutokana na maelezo ya kiunabii yaliyoanzishwa na Luther katikati ya watu wa wakati wake lileta pigo baya sana kwa Roma.
Okay.
Pigo sana kwa nini? Kwa Roma. Ikaanzishwa hiyo Counter Reformation.
Okay.
Kwa hiyo mwaka 1517 ambao matengenezo makubwa yaliasisika zaidi, si kwamba kwa nyuma kwa mna matengenezo, ndipo sasa ndipo Wakristo wa zamani, no, Wakristo wa kipindi cha karne ya 16 kina Martin Luther wana matengenezo wote waliweka msingi kwamba Papa ni mpinga Kristo. Wale mababa walitabiri kwamba mpinga Kristo atatokea baada ya Roman Empire kusambaratika.
Okay.
Ehe, na kwamba atakuwa ni mtu wa kanisa, askofu ambaye ataketi ndani ya kanisa la Mungu hakijionyesha kuwa ni nani? Ni Mungu. Na maandiko yanasema yule mnyama amejaa makufuru. Hebu nipe maandiko haya mtumishi.
Sawa.
Makufuru ni nini?
Okay.
Tuangalie kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 10, nisomee mstari wa 33.
Sawa, Yohana 10:33 anasema hivi: Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema tukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu.
Wewe uliye mwanadamu Umungu, Kwa maana kukufuru mojawapo ni mwanadamu kujifanya nani?
wajifanya mwenyewe umungu. Mungu. Mungu.
Mungu.
Okay.
Ni kujifanya wewe Mungu. Hiyo ni moja ya sifa nini ya kukufuru.
Ndio.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Sasa kuna jina moja Mungu jina lake anaitwa Mtakatifu.
Sawa sawa.
Hebu nisomee 47:15 kitabu cha Isaya.
57 mstari wa 15 kitabu cha Isaya anasema hivi: maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi.
Ambapo jina lake nani?
Mtakatifu.
Ni mtakatifu?
Mtakatifu.
Ndio jina lake huyo ambaye ni Mungu. Sasa soma sasa, nenda katika Yohana 17:11.
Yohana 17 mstari wa 11 anasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu. Kwa jina lako lile ulilonipa uwalinde hawa.
Asante. Yesu anamwita Mungu nani?
Baba Mtakatifu.
Aya. Leo hakuna kiongozi wa dini duniani anaitwa Baba Mtakatifu?
Yupo.
Si yupo?
Ndio.
The Holy Father.
Ndio.
Kwa ina maana na kufuru mojawapo ni mwanadamu kujifanya nani? Mungu, ama kuchukua jina la nani? La Mungu. Kwa leo Papa askofu wa Roma anaitwa jina la Mungu, Baba Mtakatifu. Na wanasiasa wa dunia na watu duniani wanamuita Baba Mtakatifu. Tuko pamoja mpaka hapo?
Tupo pamoja.
Hilo ni kufuru. Na moja ya kufuru nyingine kibiblia tunaipata katika Marko sura ya 2 mstari wa 7.
Ndio. Marko sura ya 2 mstari wa 7.
Ehe. Kwamba yule mnyama amejaa makufuru. Na yule pembe ndio huyo pembe ndogo ambaye akanena maneno makuu ya makufuru.
Okay.
Soma Marko.
Sawa. Marko sura ya 2 mstari wa 7 anasema hivi.
Ehe.
Mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, Ndiye Mungu?
Kuna maana Yesu alisamehe dhambi ikasemekana amekufuru, Lakini kusoma maandiko chini anasema kwamba mwana wa Adamu ana amri ya kusamehe dhambi duniani.
Amekufuru.
Swali linakuja. Leo hakuna taasisi inayosamehe dhambi?
Wapo wanasamehe dhambi.
Tunasamehe nini? Dhambi. Mapriest of Roma, of Roman Catholic. Kuna maana makufuru ni kujifanya kuchukua majina ya Mungu au kujiita Mungu.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndiyo.
Na kusamehe nini? Dhambi. Sasa hii ni system, hizi attribute zinalenga kanisa la Rumi.
Okay.
So ndio maana wana matengenezo waliweka bayana kwamba Antichrist ni Pope. Kwa mfano kuna kitabu kimoja kinaitwa Fox Book of Martyrs.
Ndio.
Fox Book of Martyrs. Hichi kitabu kinajulikana kwa Wakristo wa Protestanti wote.
Sasa.
Sababu siku hizi mambo ya ekumene yameficha vitabu. Hii kitabu ukisoma hichi kitabu humo ndani wa Protestanti wale wote marifoma waliongelea mpinga Kristo ni nani.
Ndio.
Kwa mfano hichi kitabu kinasema hivi: kwa maana ni nani ambaye angehukumu au kushuka katika akili yake kwamba askofu wa Roma alipokelewa na kuaminiwa karibu na watu wote kuwa msimamizi na mahakamu wa Kristo hapa duniani, kuwa ni mpinga Kristo na adui mkuu wa Mungu ambaye Mtakatifu Paulo alitabiri hivi juu yake katika siku hizi za mwisho, kufunuliwa kwa mng'ao wa kuja kwake Bwana, kama vile watu wote sasa kwa sehemu kubwa wawezavyo kuona kuwa kumetukia.
Sasa.
Sikia John Wycliffe, huyu ni mwanamatengenezo wa mwaka 1330 mpaka 1384, alisema hivi: tunafikiri kwamba mpinga Kristo mkuu wa watu hawa wote waovu ndiye Papa wa Roma. Kitabu kinaitwa The Prophet, The Face of Our Father, ukurasa wa 90. Thomas Cranmer ni Mwanglikana wa mwaka 1489 mpaka mwaka 1559, anasema hivi: Kristo alituamuru kumtii mfalme. Askofu wa Rumi ametuagiza kumtii yeye mwenyewe. Kwa hiyo nikimtii yeye siwezi kumtii Kristo.
Okay.
Anasema tena ambayo inafuata Roma kuwa makao ya mpinga Kristo na Papa kuwa mpinga Kristo mwenyewe, ingeweza kuthibitisha hivyo hivyo kwa maandiko mengine mengi, waandishi wa zamani na sababu zenye nguvu. Hapo akirejea unabii katika Ufunuo na Danieli. Hii ni work by Cranmer, volume 1 ukurasa wa 6 mpaka wa 7. Sasa mpaka hapo eh?
Ndio.
Ehe, huyo yote anasema sema kwamba hichi inaitwa The Testimony of the Reformer, page ya 144 na 45. Sema kuhusu Papa, ninamkataa kuwa adui wa Kristo na mpinga Kristo pamoja na mafundisho yake yote ya uongo.
Okay.
Hao ni matengenezo. Sasa sikia John Wesley ambao huyu ni mtu ambaye ni dhehebu la Methodisti.
Ndio.
Tuko pamoja. Alitokea mwaka 1703 mpaka mwaka 1791. Anasema hivi, hichi kitabu kinaitwa ni maelezo ya ufafanuzi wa Agano Jipya, John Wesley volume 2, kimeandikwa mwaka 1813 peji ya 431. Mfululizo mzima wa mapapa kutoka Gregory wa saba bila shaka ni wapinga Kristo, lakini hilo halizuii, bali kwa papa wa mwisho katika mfuatano huu atakuwa mpinga Kristo mwenyewe kutokeza zaidi, mtu wa dhambi akiongeza juu ya ile ya wanatangulizi wake kiwango cha pekee cha uovu kutoka katika shimo lisilo na mwisho.
Okay.
Ehe, kwa hiyo pia akizungumza huyu anaendelea kuandika John Wesley kuhusu papa, yeye katika kisia za kusisitiza, mtu wa dhambi anapoongeza kila aina ya dhambi kupitia kipimo, naye pia anaitwa ipasavyo mwana wa uharibifu, kwa vile amesababisha vifo vya watu wengi wasiohesabika, wapinzani wake na wafuasi wake. Yeye ndiye ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Mamlaka ya juu kabisa na heshima ya hali ya juu zaidi hudai haki ambazo ni za Mungu pekee. Hii inaitwa Antichrist and His Ten Kingdom by John Wesley, page ya 110.
Sawa sawa.
Tuko pamoja mpaka hapo eh? John Calvin, huyu ni Presbyteri. Sawa? Haya ni makanisa ya Kiprotestanti, bwana simulizi.
Ndio.
Wanakiri Antichrist nani? Ni Pope.
Okay.
Anasema hivi, ninamkana Papa. Itakuwa inaitwa John Calvin Tract Volume 1 page ya 219 na page ya 220, John Calvin Institute. Ninamkana Papa kwa kuwa khalifa wa Kristo, Vicar of Christ, ambaye katika kutesa Injili kwa hasira anaonyesha kwa mwenendo wake kwamba yeye ni mpinga Kristo. Ninamkana kuwa mlisi wa Petro. Ninamkana kuwa mkuu wa kanisa. Watu fulani wanatufikiria kuwa wakali sana na wenye chuki tunapomwita askofu wa Roma kuwa mpinga Kristo. Lakini wale walio na maoni haya Hawafikirii kwamba wanaleta shtaka lile lile la kujikweza dhidi ya Paulo mwenyewe ambaye tunamzungumza baada yake na ambaye tunachukua lugha yake. Nitaonyesha kwa ufupi kwamba maneno ya Paulo katika Wathesalonike wa pili sura ya pili hayana uwezo wa kutoa tafasiri nyingine yoyote isipokuwa ile inayohusika kwa upapa.
Okay.
Si maneno yangu, watu sio kajenga chuki. Haya ni maneno ya wa matengenezo. Nimesema neno ya mababa na matengenezo wote na fix. Mababa walitabiri kwamba Wathesalonike wa pili itamtokeza mpinga Kristo ambaye atatokea baada ya Roma ni kusambaratika.
Sasa
Sasa paka hapo katika ule mji wa Roma. Hawa matengenezo wengine, matengenezo baada ya sasa ile karne ya 16, sasa wanarudisha nyuma kwamba huyo ni papas. Sasa sababu ya muda, kuna wingu kubwa la matengenezo hapo wanazungumzia habari ya Antichrist. Sasa naomba tu nichukue tu ukiri wa imani wa matengenezo wote kuhusu mpinga Kristo ni nani.
Okay.
Ehe. Mpinga Kristo ni nani? Smarkard Article 4 in the Triglot translation of the Book of Concord.
Okay.
Sasa hii kwa utangulizi ni hawa ni Waruseli, yani Walifoma na wa Kevin na wa Presbyteria na Wabaptisti, Wanabaptisti na Waanglikana. Hao ndio mizizi ya wana matengenezo. Katika nakala za hiyo Smalcald kifungu cha 4 ambayo imeandikwa mwaka 1537 ina ungamo la imani ya Waprotestanti wote kama ifuatavyo.
Okay.
Sasa paka hapa anasema hivi, Papa ndiye mpinga Kristo. Sasa hii inachukua ungamo la Waprotestanti wote wamekutana kuongelea mpinga Kristo ni nani.
Sawa sawa.
Kwa ukisikia Counter Reformation ni kuzuia haya mambo yamefichika. Leo hakuna mkeketi, hata huyo kina Mwankemwa na kina Chaka na kina nani, wote hawa Waprotestanti hawana, hata Wasabato leo hawana ubavu wa kusema hichi kitu, sababu wapo kwenye ekumene. Nasema hivi, Papa ndiye mpinga Kristo mwenyewe ambaye amejiinua juu na kujipinga mwenyewe dhidi ya Kristo, kwa sababu hataruhusu wa Kristo kuokolewa bila nguvu yake, ambayo hata hivyo si kitu na haijaamuliwa na kuamriwa na Mungu. Kwa kusema vizuri, ni ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu, kama Paulo alivyosema katika Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 4. Hata Waturuki au Watatari, maadui wakubwa wa Kristo kama walivyo, hawafanyi hivi, lakini wanamruhusu yeyote anayetaka kumwamini Kristo, na wao huchukua ushuru wa mwili na utii kutoka kwa Wakristo. Kwa hivyo kidogo tu, kama tunaweza kumwabudu shetani mwenyewe kama Bwana na Mungu, tunaweza kumvumilia mtume wake Papa au mpinga Kristo katika utawala wake kama kichwa au bwana, kwa kusema uongo na kuua na kuangamiza mwili na roho milele. Hapo ndipo serikali yake ya kipapa inajumuisha. Papa hata hivyo anakataza imani hii akisema kwamba ili mtu aokolewe lazima amtii. Hili hatuko tayari kulifanya, ingawa kwa sababu hii lazima tufe kwa jina la Mungu. Hii ni yote inatokana na ukweli kwamba Papa ametaka kuitwa mkuu kabisa wa kanisa la Kikristo kwa haki ya kimungu. Kwa hivyo ilibidi ajifanye sawa na mkuu juu ya Kristo, na ilibidi asababishe kutangazwa kwa kuwa kichwa na kisha Bwana wa kanisa, na mwishowe ulimwengu wote ni Mungu tu hapa duniani hadi atakapothubutu kutoa amri hata kwa malaika mbinguni.
Sasa
Huu ni ukiri wa makanisa yote ya Kiprotestanti. Tuko pamoja? Wakati wa mateso walikuwa wanateseka sana. Kwa hiyo walikaa katika msimamo kwamba maandiko yanaposema mpinga Kristo yanamlenga Papa.
Okay.
Sasa katika kitabu cha Concord mwaka 1580 au Concordia, mara nyingi hujulikana kama Ushuhuda wa Kilutheri, ni kiwango cha kihistoria cha mafundisho ya kanisa la Kilutheri kilicho na hati 10 za sifa ambazo zilitambuliwa kama mamlaka katika kanisa la Kilutheri tangu karne ya 16. Vinajulikana pia kama vitabu vya ishara ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri. Ndani yake kuna mkusanyiko wa unaitwa Treatise on the Power of and the Primacy of the Pope 1937, yaani mamlaka juu ya nguvu na mamlaka ya Papa. Tazama pia F. Bent AD and Trans Concordia Trilotta ni Saint House 1921, peji ya kwanza. Humo kuna maneno yafuatayo. Anasema hivi, na kwenye tafasiri nitaishia hapa.
Okay.
Na ukiri wa Westminster Confession. Sasa ni zaidi kwamba maaskofu wa Roma pamoja na wafuasi wao wanatetea na kutekeleza mafundisho yasiyomcha Mungu na huduma zisizomcha Mungu, na alama maovu yote ya mpinga Kristo zinakubaliana waziwazi na ufalme wa Papa na wafuasi wake.
Kwa maana Paulo akielezea mpinga Kristo kwa Wathesalonike anamwita katika Wathesalonike wa pili 2:4, yule mpingamizi hajiinuai nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake na kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa hivyo anazungumzia juu ya utawala mmoja katika kanisa, sio wafalme wa kipagani. Anamwita mtu huyu adui wa Kristo kwa sababu atabuni mafundisho yanayopingana na Injili na atachukulia mamlaka ya kimungu. Katika ukiri pia wa imani wa Westminster, ni ukiri wa imani ulioundwa katika kusanyiko la Westminster la mwaka 1646 kama sehemu ya viwango vya Westminster na ukiri wa kanisa la Uingereza, na ukawa wa kanisa la Scotland na kuenea ndani ya makanisa ya Presbyterian ulimwenguni. Kuna maneno yafuatayo ambayo nitaishi hapa.
Sawa sawa.
Hakuna mkuu mwingine wa kanisa isipokuwa Bwana Yesu Kristo, wala Papa wa Roma kwa maana yoyote hawezi kuwa mkuu wake. Lakini huyo ni mpinga Kristo, yule mtu wa dhambi na mwana wa upotevu anayejiinua katika kanisa dhidi ya Kristo na juu ya kila kiitwacho Mungu. Into the Creed of kitabu into the Creed of Christendom with History and Critical Notes, chapter 3 page ya 658 na 659, chapter ya 25 sec 6. Tuko pamoja mpaka hapo, eh?
Tupo pamoja.
Sasa hizi zote hizi ni ukiri wa mababa wa kanisa na ukiri wa Protestanti, ingawa hivi vitu vimefukiwa leo.
Sawa sawa.
Sasa kwa hii nimemaliza kwa pande hiyo.
Ndio.
Kwa kanisa la Wasabato. Kanisa la nani?
Wasabato.
Tena kwa Ellen G. White. Sawa paka hapa, eh? Katika ule msingi wa wanamatengenezo wa kanisa la Sabato la awali wa mwaka 1472 msingi wa 13 wanasema kwamba Papa ndiyo mpinga Kristo, mtu wa dhambi ambaye anaudanganya ulimwengu wote wa Kikristo. Sasa katika kitabu cha Ellen White Papa nukuu anasema hivi. Hii ni anasema hapana kitu kimoja. Anasema hapa katika tena kifunua kitabu cha hicho Wathesalonike anasema ni The Greater Controversy page ya 49. Anasema hivi, Mtume Paulo katika barua yake ya pili kwa Wathesalonike alitabiri ule uasi mkuu ambao ungesababisha kusimamishwa kwa mamlaka ya kipapa. Alitangaza kwamba siku ya Kristo haitakuja isipokuja kwanza ule uasi na kufunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake na kwamba yeye ndiye Mungu. Mfumo huu mkubwa wa dini ya uongo ni kazi kuu ya nguvu za Shetani, mnara wa jitihada zake za kuketi mwenyewe juu ya kiti cha enzi ili kutawala dunia kulingana na mapenzi yake. Ukurasa wa 51 anasema mapatano haya kati ya upagani na Ukristo yalisababisha kustawi kwa yule mtu wa kuasi aliyetabiriwa katika unabii kama mwenye kupinga na kujiinua juu ya Mungu. Mfumo huu mkubwa wa dini ya uongo ulidai mamlaka ya kubadili na hata sheria yenyewe ya Yehova ili kuwalazimisha wanadamu kuabudu upapa badala ya Mungu, ili ilikuwa lazima kuponda utii wao kwa maagizo ya kimungu. Tuko pamoja simulizi?
Tupo pamoja.
Sasa katika pointi hizi ni kwamba leo Ellen White anakashifiwa kwamba yeye ni ana hasira na kanisa la Roma na likashifu Kwamba ni Antichrist.
Ndio.
Ni kwa sababu haya makanisa mengine kama Lutheran, Anglican, Methodist, Baptist na Waprotestanti kwa ujumla wamezika zile ule ukiri wao wa mpinga Kristo ni nani. Nimesoma hapa. Nimevunja jungu. Tuko pamoja? Hata hao walivyokuwa wanayafunua wakasema, wakajiweka bayana kwamba si kwamba tuna chuki na kanisa la Roma au Papa, bali tunatimiza wajibu wa kibiblia ambao umetabiri mpinga Kristo ni nani.
Okay.
Sasa hapa mtu anataka kunicheka mimi shati au kunishika tai, anivute, aanze kushika hizi nukuu tai.
Okay.
Yeye apambane na vitabu, sina Massawe.
Okay.
Kwa hiyo mimi binafsi ninaposoma maandiko vizuri kabisa, nikilinganisha nao na matengenezo na vitabu mbalimbali vya history, vinashabia kabisa na kulenga kwamba Papas ndio Antichrist.
Okay.
Kwa hili fundisho kwamba mpinga Kristo atakuja baadaye, ambaye atakuwa sijui ni Myahudi, maana Muislamu na vitu kama hivyo unavyovizungumzia, mara Waislamu wanatoka kule Khorasan, hizo ni counter reformation, maana Islam imetengenezwa na kuchakatwa na Roman Catholic.
Okay.
Yeah, kwa sababu Hadija, ukisoma kitabu kile cha wakeze mtume wakubwa na wadogo, utaona Khadija alikuwa ni Mkatoliki na binamu yake anaitwa Waraka bin Naufa alikuwa ni Mkatoliki, na Muhammad akiwa na miaka 12 alikutana na Padi Baila kule Syria.
Okay.
Akasema kwamba huyu mtoto huyu Muhammad ana Ana paji hapa la utume.
Okay.
Ameliona. Ni Mkatoliki huyo. Tuko pamoja mpaka hapo, eh?
Ndiyo.
Sasa Muhammad anarudi kule Warabuni, anafika miaka 40, miaka 25 anakuja kumuoa Khadija. Kifupi Khadija ndiye alimuoa Muhammad. Maana Muhammad alitoa mali akampa Muhammad akaenda kutoa mali. Yaani maana Khadija alijitolea mahari mwenyewe.
Sawa sawa.
Alafu anakaa na Muhammad, baadaye Muhammad ya miaka 40 anaenda kuja pangoni ananyugwa na kiumbe kisichoonekana. Baadaye Khadija anakuja kwa Khadija sema nimechezewa na mashetani. Khadija anamwambia sio, wewe ni mtu mzuri. Akaenda mbio kwa binamu yake ambaye ni Waraka bin Naufal ambaye ni Mkatoliki. Akamwambia nimlete mume wako. Akamwambia wewe umetokewa na malaika Jibril Gabrieli kwamba jibashirie kuwa mtume wa umma huu. Sasa angalia Wakatoliki walivyocheza na Muhammad. Kwa hiyo Muhammad anapokuja hawezi kumuita papa ni Antichrist.
Okay.
Tuko pamoja hapo. Hiyo ni counter reformation. Kwa akamtengeneza mpinga Kristo mwingine ambaye atakuja nje ya papacy.
Sawa sawa.
Kwa maana haya mafundisho ya counter reformation ni matendo na Jesuit ambao leo tumetupiwa kama Wakristo. Tumefumbwa macho na pazia na wingu, hasa wa Pentecost na Evangelical wamebomoa ukili wa Kiprotestanti mpinga Kristo ni nani.
Sawa sawa.
Maana leo watu wanasubiri mpinga Kristo wa uongo, lakini mpinga Kristo wa kweli yupo, ameunganisha mataifa na leo anahubiri hoja za climate change. Climate change.
Sio.
Anashikanisha dunia. Sasa niambie wapi na wapi askofu ambaye anamwakilisha Kristo duniani ashikamane na dunia? Hebu nipe andiko hili.
Okay.
Yohana 7:7. Najua haya maneno yanaweza kumuuma Mkatoliki yoyote. Lakini mimi sipambani na Mkatoliki binafsi.
Okay.
Mimi napambana naweka hoja za mafundisho. Naongelea habari za system au mfumo, siongelei Mkatoliki binafsi. Wapo Wakatoliki wengi ambao wanampenda Mungu kwa moyo.
Okay.
Na zaidi Mungu atawakomboa. Wapo Protestanti wengi, hata Waislamu wako wengi ambao wanampenda Mungu kwa kweli kabisa wa moyo, ingawa mfumo unaweza kuwa unawaangusha, lakini Mungu atawaokoa. Soma 7:7.
7:7 anasema ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi yake ni mbovu.
Kazi yake nini? Ni mbovu.
Ni mbovu.
Kwa maana Yesu anashuhudia kazi ya ulimwengu nini? Ni mbovu. Sasa leo inakuwaje askofu ambaye inasemekana na mwakilisha the Vicar of Christ ameshikamana na viongozi wa nini? Wa dunia. Eti kuifanya dunia kuwa paradiso.
Okay.
Huku kumbe sisi tunapaswa kufikiria paradiso inayokuja.
Okay.
Maana huu ulimwengu ushazofika sana kwa sababu ya dhambi zake. Mtu yote ambaye anataka kuokoa ulimwengu ni muongo na ni mnafiki, kwamba ulimwengu tuweze kutoa hewa chafu, tufanyeje na kadhalika, tupambe ulimwengu wetu pamoja, tushikamane, tuweke sheria fulani fulani, tupendane.
Sawa sawa.
Alafu hizo sheria zake si za Injili. Ni kwamba tujiungamanishe Waislamu, Wabuda, Washinto, tuwe kitu kimoja.
Kimoja.
Kwa hiyo yale ambayo yananikwaza mimi nisikuhubiri, yale ambayo yanakukwaza wewe nisiyahubiri.
Okay.
Hiyo inaitwa maliziano, amani ya maliziano.
Sawa sawa.
Alafu tuungane na viongozi wa siasa tuikomboe nini? Dunia. Yesu angekuwa anafanya hivyo, hii dunia ingekuwa ishakombolewa kama ndio njia ya ukombozi. Ukombozi Yesu ambaye anaikomboa dunia, anaokomboa kwa njia ya damu yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hiyo tunapaswa kuhubiri Injili kwamba watu wamwamini Kristo, maana Yesu anapokuja haji kufanya ulimwengu kuwa mzuri kama unavyoona watu. Anakuja kuuangamiza huu ulimwengu ili aunde ulimwengu mwingine mpya. Kwa mfano, hebu nipe Isaya 24
Isaya 24.
ule mstari wa kuanzia mstari wa 4 bila shaka hapo usome.
Sawa.
Utaona Isaya anatabiri vipi kuhusu ulimwengu. Alafu tukatimisha hii mada.
Sawa sawa. Sawa, Isaya 24 mstari.
Wa 4.
Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Endelea.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaokaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaokaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaokaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu.
Kwa maana hii dunia watu ambao wanamtii Mungu ni wachache tu.
Ndiyo.
Dunia imelaaniwa, imebadili sheria.
Okay.
Usifunike hapo.
Sawa.
Kwa mtindo wa hilo andiko, kuna nguvu yoyote inaweza kufanya dunia ikaokolewa? Kwa nguvu ya Mungu mwenyewe.
Hapana, labda nguvu ya Mungu mwenyewe. Ndiyo.
Kuna maana dunia imechoka.
Imechoka.
Toka wewe umekuwa na umri huu simulizi, ushasikia kuna nafuu?
Ndiyo. Hapana, mambo yanazidi kuwa mabaya.
Magonjwa, Leo famasi nyingi zinafunguliwa, utafikiri ni maendeleo.
Ndio anazidi kuongezeka.
Usifunike hapo.
Ndio.
Usifunike hapo.
Sawa sawa.
Tunarudi pale pale bado.
Okay.
Naomba tuendelee katika mstari unaofuata pale.
Mstari unaofuata unasema,
Nenda mstari wa 9 hapo.
hawakunywa divai pamoja na nyimbo. Kileo kitakuwa uchungu kwao wakinywao. Mji wa machafuko umebomolewa, kila nyumba imefungwa, asipate kuingia mtu awaye yote. Pana kilio katika njia kuu kwa sababu ya divai, furaha yote imetiwa giza na changamko la nchi limetoweka. Ndani ya mji umebaki ukiwa na lango lake limepigwa kwa uharibifu.
Hebu nenda mstari wa 19.
Mstari wa 19 anasema, dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena.
Haya, sasa huyu askofu wa Roma anakuja na hoja ya climate change, tuokoe nini?
Climate change. Ulimwengu.
Ulimwengu. Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Na Biblia inasema kwamba dunia itaanguka wala haitainuka nini tena, maana imelemewa na mzigo wa dhambi.
Itaanguka. Sawa sawa.
Sasa kama ungekuwa unaongea unahubiri injili tuache dhambi, hapo sawa, lakini hakuna injili ya kuacha nini dhambi.
Dhambi.
Leo injili ya leo ni mambo laini laini ya kupambana tu kanisani, mafuta ya upako, chumvi za upako, sijui chupi nini, sijui nini, yaani ni mambo tu ya ajabu ajabu, siasa na nini, vitu kama hivyo tu.
Sawa. Okay.
Kwa ina maana hakuna maonyo, hakuna injili ya Kristo, ni siasa tu za kidini.
Okay.
Kwa ina maana ambaye atakuja kuleta amani ni Kristo. Hebu nipe Isaya 57:21.
Isaya 57:21.
Tuanze 20.
Mstari wa 20 nianzie. Anasema, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka.
Tulia. Wabaya wanafananishwa na bahari iliyochafuka, hutoa tope na takataka.
Iliyochafuka Na takataka.
Kwa ina maana hakuna wakati mtu anaweza akasafisha bahari. Hutoa tope na nini? Na takataka. Mstari wa 21.
Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu.
Hakuna amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Na wahubiri wa leo wanahubiri nini?
Okay.
Wanahubiri nini?
Wanahubiri kuhusiana na mafanikio ya dunia Na amani.
Na amani. Nipe Tito, nipe Marko, no, nipe Mika 3:5. Usikie vizuri mahubiri ya leo. Mahubiri ya leo ni hapa na amani.
Okay.
Mika 3:5.
Sawa sawa.
Kwa ina maana wao utawajua, wapinga Kristo utawajua. Mahubiri yao ni amani, amani. Hawafundishi watu ukweli wa kuachana na dhambi.
Okay.
Hawafundishi watu wampokee Kristo. Never and ever. Injili ya leo ni malizi amani na malizi. Hata hapa Tanzania tumeunda kitu kinaitwa malizano na amani.
Okay.
Shehe ndio mwenyekiti, alafu katibu ni askofu. Na dini zote Buddha, Shinto, Waislamu, Wakatoliki wako ndani kwamba tusikuwazane na wako kisiasa zaidi. Soma andiko hilo.
Mstari wa 5 anasema, Bwana asema hivi, katika habari ya manabii wanaokosesha watu wangu, hao waumao kwa meno yao na kulia amani, na mtu awaye yote asiyetia kitu vinywani mwao, wao humwandalia vita. Kwa hiyo itakuwa usiku.
Inatosha. Kwa ina maana wao wanahubiri nini?
Amani.
Na mtu asipotia kitu kinywani mwao ufanyaje?
Humwandalia vita.
Ina maana wanahubiri hapa.
Okay.
Ni ulaji na amani. Haya ndio mahubiri yao, oh, amani, oh, amani, oh, viongozi tu wa dini huko hapo.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Tu pamoja.
Na mimi kwamba hakuna amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Lakini Yesu alihubiri dunia kwamba kazi zake ni mbovu.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Tu pamoja.
Sasa tuje katika hoja hii.
Lakini mimi hapo nina swali kidogo.
Uliza.
Tunaposema Papa ni mpinga Kristo. Na maana yake tusitegemee mpinga Kristo mwingine. Au mnamaanisha nini?
Ndio maana yake.
Sawa. Sasa Papa mpinga Kristo ni yupi? Maana yake tunaona Papa anakuja na kufa. Anakuja na kufa. Sasa tukisema Papa mpinga Kristo ni yupi?
Tunachokiangalia.
Na maana huyo mpinga Kristo hapotei, haishi, hana mwisho.
Iko namna hii.
Ndio.
Kwani mfumo wakati Musa alipojenga ule mfumo wa hekalu, saliweka kuhani?
Ndio.
Sikuwa na makuhani wakuu.
Ndio.
Kwa hiyo kuhani mkuu akifa, ndio ile system inakufa.
Hapana.
Kwa ina maana kuhani mkuu anakuja Lakini system ni ambayo anasimamia mafundisho ya Taurati.
mwingine. moja Sawa sawa.
Au maandiko matakatifu.
Ndio.
Kwa hiyo Papa si kama tulivyosema hizo nukuu, Wamesema kwamba si kwamba ni mtu kwa maana ya mtu asiyekufa.
Ndio. Okay.
Sababu kifupi, nyuma ya pazia ya papacy tunaambiwa yuko joka.
Ndio. Okay.
Kwa mfano, kanisa la Mungu siliko?
Ndio.
Si lilikuwa na manabii?
Ndio.
Si lilikuwa na viongozi?
Kabisa.
Kwa ina maana viongozi wakifa kanisa la Mungu linatoweka?
Hapana.
Ina maana mwenye kanisa ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa hapa hii ni vita. Kwa mfano katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 ikatokea vita wapi? Mbinguni. Mikaeli na malaika zake na yule joka na malaika za wakapigana.
Malaika Sawa sawa.
Tuko pamoja hapo. Yule joka alipokuja akamtengeneza mnyama katika Ufunuo 13.
Okay.
Yule mnyama akawa mbele. Si mnyama ni ufalme?
Ndio.
Afu kile kiti cha enzi ni cha nani? Ni cha joka mwenyewe.
Sawa sawa.
Hebu nipe andiko tusawazishe nijibu swali lako vizuri.
Sawa.
Ufunuo 13 pale mstari ule wa 3.
Ufunuo 13 mstari wa 3.
Ehe.
Anasema nikaona kimoja
mstari wa pili, tuanze mstari wa pili.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Mnyama ni nini?
Okay.
Maana ya mnyama ni nini?
Mtawala.
Ni ufalme.
Ndio.
Kwa mujibu wa Danieli 7:23.
Sawa sawa.
Tuko pamoja?
Ndio.
Na hizi falme zinajengwa na wanadamu.
Ndio.
Kwa maana zile falme tunachokiangalia ni mtu anayekufa au tuangalia system?
Ni system yenyewe.
System ambayo inaongozwa na mtu.
Ndio.
Kwa mfano Tanzania alikufa Magufuli.
Ndio.
Urais ulikufa?
Hapana.
Akaja Mama Samia. Kwa hiyo tuangalie ile system. Kwa maana papacy ndio antichrist system.
Okay.
Kwa anapokuja papa yoyote anaendesha ile system. Akifa ile system inaendelea. Kwa hiyo papa ambaye atakutwa mwishoni sasa pale atakuwa ametimiza tu ule nikasema kwamba siku atapata rais wa mwisho, labda tuangalie mfano gani? Unafahamu USSR?
Sawa sawa.
Ile Soviet Union.
Ndio.
Si mfalme rais wa mwisho alikuwa ni ile nani yule Mikhail Gorbachev.
Ndio.
Si ndio alianguka nayo eh?
Ndio.
Kwa ina maana yeye ilimkuta, lakini si ni ile line ya marais wa nyuma.
Ndio.
Kweli kamkuta, lakini ni system kwa ilivyoanguka, alivyoanguka yeye mwenyewe na system ikafanyaje? Ikaanguka. Kwa ina maana siku za mwisho hii purpose yote inachoangaliwa si mtu anayesimamia tu.
Okay.
Inayoangaliwa ni ule mfumo. Ndio maana ule mfumo hata mtu akikiuka sheria zake anaondolewa.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa tunachoongelea ni ile system ya anti-Christ ambayo iko, ambayo inaongozwa na mafundisho, na nyuma ya mafundisho iko adui.
Okay, lakini kwa nini mafundisho yenyewe wanayofundisha? Kwa mfano umetoa mfano wa hiyo Laudato Si kuhusiana na uchafuzi wa mazingira na kuhifadhi mazingira, na ikipitishwa hiyo siku ya kupumzika ya Jumapili ambayo kwenu nyinyi kama Wasabato na matengenezo mnaonaga ni shida kubwa. Lakini hapo hapo katika hilo hilo kwamba anasema anaitengeneza dunia wakati dunia tayari inaharibika, tunaona mpaka mwisho inaharibika. Tukija kuangalia kwa mtu kama Nabii Ellen White, yeye anasema tokeni mijini, nendeni mashambani, mkalime vyakula, mtengeneze mili yenu. Na sisi tunaambiwa tena kwenye mili yetu huko, mili yenyewe hii itaharibika tu. Hicho kinachofanyika kwa ajili ya mazingira na kile kinachofanyika kwa ajili ya mili kunakuwa na utofauti gani hapa?
Kwani Mungu aliposema dunia itaharibika ndio watu wasile?
Wale. Lakini haya sasa kama dunia itaharibika kwamba watu wasitengeneze mazingira?
Si ndio? Sasa kutengeneza mazingira sio hoja, hata watu wanaweza kujenga kutengeneza bustani.
Ndio.
Lakini purpose ya kutengeneza mazingira iko vipi?
Okay.
Tunachoangalia ni kusudi. Kwa sababu humu ndani lengo lao ni moja.
Ndio.
Kuja kufanya dunia kuweka pumziko la lazima la Jumapili.
Okay, yani kwa sababu lengo la pumziko kwa unavyonisomea, kwa sababu hicho kitabu mimi mwenyewe sijakisoma. Unavyonisomea ni kwa ajili ya kuipumzisha dunia, tunasema ipumue kwa sababu viwanda vyote vitazima, watu wasifanye hizo kazi ambazo zitaleta uchafuzi wa mazingira kwa siku hiyo. Si kwa ajili ya watu kwenda kuabudu. Kwa mfano, hiyo Jumapili unaambiwa upumzike, ukapumzika nyumbani ukasoma neno la Mungu. Labda wewe ni mfanyakazi wa kiwandani ukasoma neno la Mungu. Wewe kwamba huamini hivyo wanavyosema wao, labda huyo papa yeye ni Mkatoliki, huamini huo Ukatoliki wake, wala huwezi kuabudu kwenye madhabahu yake. Ni kwamba unapumzika nyumbani, labda unasoma neno la Mungu au unafanya kazi nyumbani ambazo sio za kuchafua mazingira. Hapo kunakuwa kuna hasara gani?
Cha kwanza kwa hata leo tuna Jumapili watu wanaenda kanisani.
Ndio.
Na watu waende kazini.
Ndio.
Siku watu wanakaa nyumbani.
Ndio.
Yeye aende kanisani.
Ndio.
Lakini kwa hiari yake ametulia nyumbani, anasoma vitabu vyake, anaenda anafanya tu weekend yake kama kawaida.
mwenyewe Ndio.
Hiyo haina athari yoyote.
Sawa.
Tuko pamoja eh? Lakini sasa hii hoja ya hapa wanataka kuifanya Jumapili kuwa Sabato.
Okay, kwamba watu wapumzike.
Watu wapumzike, si kwamba ni hiari kama tunafanya hiari. Kwa mfano leo wewe Jumapili si watu wengine wanapumzika?
Ndio.
Je, watu waende kazini wengine?
Wengine wanaenda.
Wao wanafanya kazi za msingi.
Sawa sawa.
Kwa siku hiyo kwamba hii siku ambayo nataka iwekwe, hautafanya kazi Wewe unaenda kanisani, wewe unaenda kanisani nenda.
Ndio. yoyote. Ndio.
Na usiyeenda uruhusiwi kufanya kazi yoyote.
Ndio.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Na ukifanya ukikuta unachukuliwa hatua. Kwa mfano nchi kama Poland, hicho kitu wameshakianza, au Ujerumani.
Sawa sawa.
Kwa ina maana hiyo ni sheria. Wewe unaamini Wewe hauamini.
au huamini? Ndio.
Ni kama vile zamani Sabato, picha Taurati.
Ndio.
Unabidi
upumzike.
Upumzike. Ukuta unaokota kuni utapigwa mawe mpaka nini?
Mpaka ufe.
Mpaka ufe.
Sawa sawa.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa leo Mungu ametoa uhuru wake.
Okay.
Kwamba mtu amwabudu kwa hiari yake. Unafahamu mtu mmoja anaitwa Jacob Mzuma, unamfahamu?
Jacob Zuma.
Mzuma.
Hapana.
Hiyo ni ndio kiongozi wa mazingira East Africa na kati.
Okay.
Nenda kwenye mtandao wa X ambao zamani ilikuwa ni Twitter.
Ndio.
Kaandike Jacob Muzuma. Utaona pale ameandika kabisa bayana kwamba itafika wakati dunia nzima itapata pumziko la Jumapili hata kwa bakora.
Okay.
Hata kwa nini?
Kwa bakora.
Kwa bakora. Kwa maana nchi zingine zitaikubali Jumapili kama pumziko la mazingira.
Sawa sawa.
Ila humo kuna ndani ya hiyo pumziko kuna kusudi.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku watu watapokuwa wamesha, sababu hizi nguvu, kumbuka nyuma ya pazia kuna nguvu ya Ibilisi.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku watakaza. Kwa mfano nikupe tu mfano.
Ndio.
Mwaka 1888.
Ndio.
Kule Marekani kuna senta moja inaitwa Breyer, kwani speaker wa bunge anaitwa Breyer.
Ndio.
Breyer. Huyu jamaa akashikamana na makanisa yote.
Okay.
Umoja wa makanisa, kwa Katoliki na Protestanti.
Ndio.
Wakasema kwamba Marekani ibadilike iwe taifa la Mungu.
Okay.
Jambo zuri kabisa eh?
Ndio.
Lakini kumbe katika hilo jambo la Mungu walikuwa na nia yao nyingine.
Okay.
Kwa hiyo wakapitisha sheria ya pumziko la Jumapili kwa taifa zima. Uwe Mkristo usiwe nini? Mkristo. Alafu wakaongeza kitu kimoja kwamba mtu yote ambaye atakufuru utatu.
Ndio.
Atakufuru nini?
Utatu.
Utatu. Ataadhibiwa pamoja na kufanya kazi siku ya Jumapili.
Sawa.
Wakimkuta anafanya kazi siku ya Jumapili au anakufuru utatu atapigwa faini.
Sawa.
Kosa la pili atachomwa hapa tap ulimi, afu na alama B hapa na faini.
Ndio.
Kosa la tatu atauawa.
Sawa sawa.
Sasa niambie kweli kwa swali moja, hilo ni jambo jema au jambo baya?
Hilo ni jambo baya.
Jambo baya.
Ndio.
Sasa hiyo ndio nataka wailete leo. Ndio maana
Wao kwa mpaka sasa ushahidi tulionao ni kwamba wanaleta hiyo Jumapili ya kupumzika kwa sababu ya kimazingira. Na hawajasema hiyo itahusisha kwamba hayo mazingira ni kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ni kupumzika kwa ajili ya afya ya kawaida, kwamba kupumzisha kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira. Mtu akiwa anapumzika kiroho anapata hasara gani?
Sasa cha kwanza nimesema hivi, mtu akiamua hata kuamua kupumzika Jumanne huwa unapata shida yoyote.
ndio Sawa sawa.
Sawa, lakini hii hapa ni base ya kidini.
Okay.
Ndio maana pale Abu Dhabi wamejenga three angle.
Ndio.
Sinagogi, kanisa na msikiti.
Okay.
Kwamba ni maliziano. Sasa niambie bwana Simulizi, inawezekana kuwa na maliziano na Muislamu kiimani?
Kiimani hapana.
Haiwezekani.
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa Muislamu aabudu Kiislamu Na Mkristo aabudu nini?
Kiislamu.
Kiislamu. Leo sasa hivi wewe utahubiri Injili. Kwa mfano kwenda nchi za watu ambao wako Europe, kama una rafiki zako kule, Unakatazwa kuhubiri kwamba Yesu anarudi.
Ndio. Okay.
Unakatazwa kuhubiri amri 10 za Mungu.
Okay.
Sawa? Kulingana na maliziano yaliyowekwa kwamba wewe usimharibu, usimtishe huyu, usimingilie huyu na kadhalika. Swali kwako, hiyo ni sahihi?
Hapana.
Kwa ina maana hicho kitu kinachokuja si cha hiari, ni mazingatio yameshawekwa kwamba Muislamu ataokolewa na Uislamu. Kwa mfano katika ile ajenda ya Vatican II ile ya mwaka 1964-65.
Ndio.
Vatican iliita Wakristo wote na madini zote kwamba wakasema Myahudi ataokolewa na Uyahudi wake.
Okay.
Mbuda ataokolewa na ubuda wake. Muislamu ataokolewa na Uislamu wake, na Mkristo ataokolewa na Ukristo wake. Hayo ni mapatano. Swali kwako, ndio Biblia inasema hicho kitu?
Hapana.
Kama Biblia inasema wokovu ni kwa njia nani? Ya Kristo, kulingana na Matendo 4:12. Kwamba hakuna jina jingine chini ya mbingu tu la kuokolewa zaidi ya jina la Yesu.
Okay.
Tuko pamoja? Sasa huu mfumo wa maliziano ambao unatengenezwa na Roma ni mfumo hatarishi.
Okay.
Lengo lake unakuja na nia njema kwamba tuiokoe mazingira.
Ndiyo.
Hapa tu nikupe mfano.
Ndiyo.
Leo tumeondoa nylon.
Ndiyo.
Tunaambiwa tupande miti, si ni jambo jema?
Ndiyo.
Tuko pamoja mpaka hapo eh? Sasa hivi tunaambiwa sasa hivi tusitumie mafuta.
Okay.
Na gesi. Tunachafua hali ya hewa. Tutumie umeme, yani nishati mbadala ya umeme.
Sawa sawa.
Unategemea dunia itakuja kuafford umeme?
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ni ngumu.
Ndio.
Kwa hiyo kitu tunachokiweka hapa tunasukumwa ili ifike mahali watu wakose uchumi. Hapa tunikupe tu mfano mmoja, kuna watu wanaitwa World Council, World Economic Forum, unawafahamu?
Hapana.
Wanaongozwa na Schwab. Sawa?
Okay.
Yule jamaa ni Katoliki. Lakini pale haendeshi kama Mkatoliki.
Okay.
Ndio jukwaa la uchumi duniani kama uche kulisikia. Tafute basi.
Sawa sawa.
Wewe ni mtu wa kutafiti wa kuhoji watu.
Sawa.
Nenda kaangalie papasi yao. Wanasema kwamba utakuwa hauna hela mfukoni lakini utanunua.
Okay.
Lakini utaishi. Swali linakuja. Na anakulipia.
Si maana unalipa kwa mtandao kama sasa hivi tayari tunalipa kwa mtandao.
Haina maana kwamba unakuwa una hela kwenye mtandao.
Ndio.
Yaani kwamba utakuwa hauna pesa.
Okay.
Yaani kila mtu atahudumiwa.
Sawa sawa.
Asiye na pesa na aliye na nini? Na pesa. Sasa lengo ni kuharibu uchumi wa dunia.
Okay.
Ili watu wakose fedha. Ukishakosa fedha utakuwa mtumwa si mtumwa?
Utakuwa mtumwa.
Alafu anakuambia tutakupa kadi, chochote unachotaka, malazi pamoja na vyakula na vitu vingine kama na kila kitu utavipata.
Utavipata.
Sasa utavipata kwa njia gani?
Okay.
Sasa kuna fundisho moja inaitwa Social Doctrine, Catholic Social Doctrine, ile fundisho kwamba nasema hivi, hii dunia ili uchumi wake uweze kukaa sawa, kuna watu washakuwa matajiri sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na serikali ishakuwa matajiri, kwamba serikali inaweza kuhudumia wananchi ni jambo jema. Afu wale matajiri wenye pesa nyingi au unakuta kuna maskini ambao ni wengi zaidi. Ifike mahali kwamba wewe ukiwa na nyumba mbili umpe jirani yako nyumba moja asiyekuwa na nyumba.
Sawa sawa.
Na ukikataa yule jirani anaweza akaichukua kwa nguvu ile nyumba.
Okay.
Na usiweze kunini kumtia shingoni. Na wakikuta kama simulizi una nyumba kubwa huko peke yako, ile nyumba ina vyumba vitatu, vyumba viwili ulali, jirani yako anaweza kahamia mle ndani. Lengo ni kusuluhisha uchumi wa dunia. Kwa hiyo mambo yanavyokuja hapa itakuwa ni machungu kwa wengine na ni furaha kwa wengine ambao ni wengi, ni maskini wengi.
Okay.
Sasa lengo ni nini?
Sawa sawa.
Dunia ishasema kwamba hivi maskini watakoma. Na dunia inaelewa kama mlevi. Hakuna mtu ambaye atakuiangusha, atakuja mtu ataiokoa, itaanguka kwa sababu ya dhambi zake. Na hapa hawahubiri hii issue ya climate change kuondoa dhambi ulimwenguni. Ni kufanya maliziano. Kwa mfano leo kuna watu wanaitwa atheisti.
Okay.
Nao wamo kwamba wanamkana Mungu, lakini kwamba wanasema na wao wasibuguziwe, wana haki yao, sikatai.
Ndio.
Mashoga hawashikiliwi mashoga?
Okay.
Na kuna swali moja, mashoga watetewi?
Wanatetewa tangu zamani.
Wanatetewa toka zamani.
Ndio.
Feminism hizo harakati.
Ndio, ndio.
Kwa nini mfumo unakumbatia ushoga? Unakumbatia feminism? Je, huu ni mfumo wa Mungu?
Hapana.
Ni kwamba tusiwahukumu, ni raia wa ulimwengu, sawa?
Lakini si hata hivyo kwa ujumla wake, hata tu hiyo ya mazingira, kwani mtu atakuwa anahubiriwa ikitokea wewe umekamatwa, utakuwa unahukumiwa na kanisa au unahukumiwa na kiti cha papa au ni serikali zenyewe? Kwa mfano hata hayo mambo ukisema tu sijui ya kishoga, ya kifeministi, si ni mambo ya kiserikali ya kawaida ya kisecular, si mambo ya Biblia wala Qur'an.
Kwani Biblia imekataza nini?
Yaani sasa yenyewe inahusika kwenye hayo mambo kwamba kwa nini inaonekana unasema ni upapa ndio unaamua hivyo, wakati tunaona ni serikali zenyewe za kibepari ndizo zinazoamua.
Tulie kidogo. Tuende taratibu sasa, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Hii dunia imeumbwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu anataka tufuate nini?
Tufuate miongozo yake.
Miongozo yake.
Ndio.
Aya, serikali za dunia zikikiuka miongozo.
Okay, lakini si ndo tunaishi hizo zimeshakiuka. Kwa nini ionekane kama ni upapa ndio unafanya hivyo wakati tayari zimekiuka zenyewe?
Sasa swali linakuja, Sasa zikikiuka zinakuwa zimemwasi nani?
Ndio. Mungu.
Mungu.
Ndio.
Aya, kanisa kazi yake ni nini?
Maanake kazi yake kurudisha watu wasimwasi Mungu.
Wasimrudishe nani? Mungu. Sasa hilo kanisa sasa likaanza kushikamana nao, likaweka injili ya maliziano.
Ndio.
Je, itakuwa nafanya kazi ya Mungu au nashirikiana na uovu?
Hapo wanakuwa wanashirikiana na uovu, lakini sasa wanashirikiana katika lipi? Ni wao wanahubiri kanisani hivyo vitu vifanyike, au wao wanakuwa yani tuseme ni wao sasa, mtu ndio anaenda na kanisani, lakini na huku kwenye serikali anakuja anaingia.
Swali linakuja hivi.
Ndio.
Kuna juzi hapa kuna askofu mmoja hapa Tanzania alisema kwamba kanisa la Katoliki ndio mlezi wa serikali zote duniani.
Ndio.
Ningekuwekea hapa video hapa sababu hiyo ina copyright.
Sawa.
Yeye ni mlezi wa serikali zote nini za duniani.
Ndio.
Na hiyo hajakosea. Mimi nilimuelewa ingawa watu waliponda.
Sawa.
Kuna papa mmoja anaitwa Papa nani? Nimemsahau kidogo. Alisema hivi, serikali zote duniani zinapaswa kufuata mwongozo wa Vatican.
Sawa sawa.
Na zikikiuka zinaangamizwa. Ndio maana nchi hii kama Iruri na Estogoli na Vando Walikiuka maslahi ya Roma, kihistoria waling'olewa.
Sawa. Sawa sawa.
Tuko pamoja hapo?
Ndiyo.
Kuna historia ambayo ni maarufu sana. Mfalme wa Ujerumani alimquestion Pope miaka ya nyuma.
Okay.
Aliondolewa madarakani na ibidi atembee na mke wake na mlinzi wake tena na punda mpaka Vatican. Akakaa nje ya Vatican kipindi cha baridi mwezi mzima akiomboleza na kitubu dhambi yake, ndipo akafunguliwa mlango akasamehewa, akarejeshwa Vatican.
Okay.
Sasa leo ukisikia Napoleon mwaka 1798 alienda akamng'oa Pope akamkamata, ilikuwa ni jambo zito sana duniani ambalo lije kutokea. Sawa eh?
Sawa sawa.
Hapo ndipo mamlaka ya Pope ikawa imepata jeraha la mauti. Ila sasa kulingana na maandiko, ukisoma ile Ufunuo 17 mstari wa kwanza kwamba yule mwanamke, sawa, amezini na wafalme wa nini?
Ndiyo.
Wa dunia.
Okay.
Na wakazi wa dunia wamelewa kwa mvinyo wa usherati wake. Kuzini ni kushikamana nao.
Okay.
Kwa ina maana huu utawala umeshikamana.
Tumalizie.
Tunamalizie? Dakika ngapi?
Kama dakika 3 hivi.
Huu mnyama labda katika Ufunuo 19 mstari wa 19, sawa?
Ndiyo.
Yule mnyama anatembea na wafalme wa nchi na matajiri.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndiyo.
Na majemedari wa nchi. Kwa hiyo wanashikamana kuleta ulimwengu, si kwamba wako tofauti. Kwa hiyo purpose na wafalme wa dunia na matajiri na majemedari ni system moja ambayo inataka ipeleke dunia katika mazingira si ya Mungu, bali mazingira ya utawala wa yule muovu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri baada ya hapo tu, kwa wakati mwingine kama utakuwa na maswali tutajadili hapo. Lakini kwa kuhitimisha ni kwamba mababa wa kanisa wa zamani na wana matengenezo wote walikubaliana kwamba Antichrist ni nani? Ni Pope.
Okay.
Sasa mimi nimeegemea hapo hapo kwa mujibu wa Biblia na vinginevyo na hiyo historia.
Sawa.
Kwa hiyo Mungu akubariki msikilizaji, neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Tukutane katika wakati mwingine tena katika masomo yanayofuatia.